Maswali ili akikamilishe kifungu hicho, halafu tuingie katika maswali. Naam, Sheikh Ali.
Nadhani mimi langu sina la kuongeza.
Naam.
Nafikiri taaliki yangu ya mwisho ni kwamba inshallah mada hii tutairudia wiki ijayo inshallah, na kurudisha usukani tu kwa nahodha wetu
Naam.
Sheikh Omar Abud ili afungue simu, wenye kuchangia wachangie.
Naam, shukran sana Fadilatu Sheikh ambaye ni mwenyekiti Said Muhammad pamoja naye Ali pamoja Ausat na ndugu yetu Sheikh Awadh. Na moja kwa moja msikilizaji, basi fursa ni yako kwa ajili ya wakati 0727444454 na 0738648881 nambari za moja kwa moja hewani pamoja na ujumbe mfupi. Na moja kwa moja bismillahi, Iqra FM. Hello.
Shukran sana Omar Abud, shukran sana kwa hiyo nashid. Ya nattafiq mimma ittafaqna, na'mal mimma ittafaqna wa ya'dhuru ba'duna ba'dan mimma ikhtalafna. Shukran sana kwa hiyo nashid. Bismillah. Thumma salatu wassalamu ala al-habib al-Mustafa Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam. Shukran sana. Mwenyezi Mungu abariki daa na wewe na masheikh wetu ulio hapo. Sheikh Iwab hafidhahullah fi dunya wal akhirah, wa Sheikh Ali hafidhahullah fi dunya wal akhirah, wa Sheikh Said Muhammad Said bin Muhammad, jina mwenyewe jina mzuri.
Amina ya Rabbi.
Wakati ya Sayyidina Umar na jamaa alitoka pande ya Rum. Umar alikuwa na vita alikuwa anaendelea pale. Umar alikuwa anatoka nje ya Madina anatafuta habari. Kuna mtu akatokea, Waislamu walikuwa wamepata ushindi, mtu yule alituma Madina mwambia Mustafa nini huyo Umar radhiallahu ta'ala anhu warda. Kakutana njiani, yeye hakujua kama ni Umar. Kauliza, wewe ni nani? Mimi ni fulani, mimi fulani bin jina mbili, alikuwa mzuri. Umar akasema basi Waislamu wameshinda. Kwa hivyo Sheikh Said asaadaka wa saadana jami'an fi dunya wal akhirah. Mimi niko ndani ya mada bismillah, thumma salatu wassalamu ala alhabib almustafa. Laka alhamdu rabbi an taj'ala Muhammadan khatimul anbiya'i war rusul. Laka alhamdu rabbi an taj'ala Muhammadan rahmatan lil alamin. Laka alhamdu rabbi an taj'ala liwa hamdi tahta liwa'i Muhammad alayhi salatu wassalam. Nachangia hivi, wa'tasimu bihablillahi jami'an. Naam, hiyo ndio Mwenyezi Mungu alileta subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio amri, na amrisha wote tushikane kamba yake, wote tushikane kitabu yake, wote tushikane sunna yake Muhammad alayhi salatu wassalam.
Allahumma salli wa sallim.
Kwanza hiyo kamba ya Mwenyezi Mungu ndio nafaa, kamba nyingine yote hafai. Kamba ikishika mwoga na kuwa shujaa ni kamba ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kamba maskini ikishika na kuwa tajiri ndio kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kamba mwoga na kuwa shujaa ikishika ndio kamba ya Allah. Angalia Bilal alikuwa anatezwa, anaadhibiwa, baada ya kuingia katika Uislamu anatezwa, lakini hajali, yeye ameshika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sharti tushike kamba ya Allah. Nje ya kamba ya Allah hatuwezi akashikana. Nje ya kamba ya Allah hata akijaribu kushikana hawezi shikana. Kamba ya Afrika, Afrika amepeleka wapi Abud? Kamba ya Afrika, sisi ni wa Afrika, ametupeleka sisi wapi Umar Abud?
Naam.
Kamba sisi ni Waarabu, Jamiat al-Arab amepeleka wapi Waarabu? Kamba sisi ni Wasomali, amepeleka wapi Wasomali? Kamba yote hafai, yote amekatika. Kamba hakatiki ni kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti tushike kamba ya Allah. Nje ya kamba Allah tuweze kashikana, nje ya kamba ya Allah hawezi kasaidiana, nje ya kamba ya Allah hawezi kuhurumiana. Ndio akasema Allah subhanahu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mwisho Sheikh Ali Osad, ajabu ndio hili. Angalia Al-Mustafa Muhammadin alayhi salatu wassalamu aliomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Katika maombi yake aliomba watu isitoke nje ya Uislamu kubomoa Uislamu. Allah akakubali. Maombi ya pili Al-Mustafa ya Muhammad ibn Abdullah akaomba Mwenyezi Mungu, ya Allah, na kuomba adui ya Waislamu wasichukue wanaojina ya Kiislamu kubomoa Uislamu. Allah akakataa hilo. Subhanallah.
Allah ana hikma kukataa hilo. Angalia Gaza saa hii inabomoa na nani? Anatumiwa nani? Iraq alibomoa na nani? Alitumiwa nani? Syria alibomoa na nani? Alitumiwa nani? Libya alibomoa na nani? Alitumiwa nani? Sudan saa hii anawaka, anatumiwa nani? Allahu akbar. Lima nakhafu wa nahdhar. Aliomba, manake ni ajabu Umar Abu, vipi wewe nachukuliwa?
Ndiyo.
Akatumiwa kupiga mimi na mimi wewe akakubali. Vipi mimi nachukuliwa akapiga Sheikh Aliosa nikakubali? Ni hatari, ni hatari sana hilo. Alikataa Mwenyezi ndio natokea. Mwenyezi Mungu ana hikma wakati anakataa, maanake anashangaza, ajabu. Leo juu ya bismillah umma anapigana, leo umma anapigana juu ya kuomba misikiti fulani na misikiti pia amegawanya. Sheikh Ali nauliza, nani ataleta hii misikiti pamoja? Nani ataleta hii umma pamoja? Ikiwa tunaangalia hivi misikiti kila siku unapasuka misikiti aina mpya, watu fikra mpya, wanalaaniana juu ya mimbar. Tunaangalia sisi tuko masuul Sheikh Iwa, tuko masuul kama hatufanyi bidii hivi sasa, sisi tuko masuul, tutauliza tutasema nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As'alullah yahdina ila al-haqq wa ila tariqil mustaqim wa sallallahu ala al-habib. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena, shukran Fadilatu Sheikh Muhammad Abu Muhammad hafidhakallah katika yale ambayo ameweza kuyazungumza. Naam Sheikh Wad, kuna lolote la
Nafikiri ungeendelea kupokea maswali.
aha. Haya, nambari ziko wazi kabisa. Huyu mwenzetu anatupigia hapa kwa haya. IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swala langu mimi kwa nauliza
Naam.
kama mtu anapiga ramli na vile vile anaangalia yani mambo ya ndoa, kama mke na mume wanapotaka kuoana, kuna vile namna ya kuangalia. Huwezi kuwachukua tukawaambia kujeni hapa ni waoze. Kuna lazima uangalie siku, lazima uangalie saa, lazima uangalie wakati. Kwa hiyo Sanjo alikuwa anauliza kama hiyo ni kitu kizuri ama ni mbaya, ndio nilikuwa nataka kujua. Sawa.
Insha Allah. Tumelipata swali lako na ndio mtindo ulioko wa sana sana hasa majiji hili la Nairobi. Watu wengi hughilibiwa kwa masala kama hayo, mambo ya ramli, na mtu anajifanya kwamba ni shekhe haswa au imamu. Kuna mmoja hapa juzi tuliletewa kesi yake balaa.
Allahi wabarakatuh. Mahmud, mtu mzima mwema,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mhubiri Ramadhani Mbwana, kwanza nakipongeza kipindi mashallah, na wewe mtayarishi, Mwenyezi Mungu akujazie kheri na baraka.
Amina ya Rabbi.
Kwa mashehe wetu ambao wako studio, Mwenyezi Mungu awalipe malipo mema matukufu, awape umri wenye ibada nyingi, wenye afya nzuri na mazuri yote ya duniani na yaumul hisab, makazi yao na wazazi wao yawe jannatul firdaus.
Amin. Amin. Amina ya Rabbi.
Kwa hiyo ifike kwa fadilatu Sheikh Abu Muhammad aliyetutangulia. Mimi nauliza maswali haya.
Ndiyo.
Swali la kwanza, ikiwa katika kuhitilafiana kumeleta chuki na maafa kiasi ya kwamba Muislamu hasemi na ndugu yake Muislamu, haendi hata mazishi ndugu yake Muislamu, hamtembelei hata ndugu yake Muislamu, wanaishi pamoja lakini hawajuliani hali, nini mbadala wa hilo?
Ndiyo.
Nafikiri wamenielewa.
Sana.
Swali langu la pili, twajua ya kwamba mwalimu wa madrasa anastahili kulipwa na alipwe vizuri zaidi.
Ndiyo.
Katika nchi ambazo ziko na Waislamu wengi, tutasema kuna hazina maalum ambapo mashehe, maustadhi wanalipwa, lakini huku kwetu hakuna hazina kama hiyo, na tuna vyama vya Kiislamu. Walimu wa madrasa wanateseka, posho yao ni ndogo kabisa. Hata maimamu na muadhini wanafaa walipwe, japokuwa wengine wanasema imamu anafaa alipwe posho. Sasa namuuliza Imamu Awadh Barisa, ni mitihani gani wanapitia wao? Kisha swali langu la mwisho nikiondoka hewani kuwapita wengine, wiki mbili zilizopita Kuna imamu moja jina anaitwa Akram kule Gaza.
Ndiyo.
Hawa Wazayuni wakawa Netanyahu amesema huyu amepigwa marufuku miezi 6 asiingie Masjid al-Aqsa. Sasa namuuliza Sheikh Ali Ausat, yeye ni mtaalamu haya, je, sheria ya kimataifa inakubali mtu akatazwe kuingia msikitini kufanya ibada? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.